Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tunaendeleza tena ndugu zangu wapendwa watazamaji, darsa zetu na maudhui zetu mujarrab biidhnillahi tabaraka wa taala. Idha raaita fil manami hadhihi ruya fa'lam indaka a'daa fi alimi ruhiya. Mpendwa mtazamaji, ikiwa unaota usiku usingizini ndoto hizi tano, basi tambua wewe una maadui katika ulimwengu wa kiroho. Tunapozungumzia ulimwengu wa kiroho, bimaana kuna watu wanakufanyia uchawi, kuna watu wanakufanyia mabaya kwa njia za kishaitani, kwa njia za kichawi. Ukiota hizi ndoto, basi ujue wewe unafanyiwa uadui, na si lazima uote zote, bali ukiota hata moja miongoni mwa hizo, basi tambua kuna watu wanakufuatilia kwa njia za kichawi, kuna watu wanakufuatilia katika ulimwengu wa kiroho, wanataka kukufanyia uadui na kukufanyia mambo yasiyofaa. Namba moja, ndoto namba moja, ukiota ujue wewe unafanyia uadui katika ulimwengu wa kiroho ni kuota unapigana usingizini. Umelala usiku, unaota unapigana kweli kweli, unaota unapigana na maadui. Yaweza kuwa unapigana na watu unaowajua, au yaweza kuwa unapigana na watu usiowajua, yaweza kuwa unapigana na viumbe vya ajabu, lakini ndoto yoyote ile unaota unapigana, unapambana, mapambano, mapigano usingizini. Hiyo ni ndoto namba moja, kwamba wewe kuna watu wanakufuatilia, wanataka kukufanyia uadui, kukusambaratisha au kukudondosha, ama kukudhuru kwa njia za kichawi ama njia za kishaitani katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni ndoto namba moja. Ndoto namba mbili ni kuota unakimbizwa usingizini. Ukiota mara kwa mara unakimbizwa usingizini, basi hiyo pia ni ndoto kwamba kuna watu wanakufuatilia, wanataka kufanyia uadui kwa njia za kiroho. Ndoto namba tatu ni kuota nyoka mweusi au simba anataka kukuvamia au anakukimbiza. Hii pia ni moja ya ndoto mbaya sana, kwamba inaashiria kwamba wewe unafanyiwa uadui kwa njia za kishirikina, njia za kiulimwengu wa kiroho. Unamuona simba anakukimbiza, au unamuona simba anakaa pale anakutolea makucha, au unamuona nyoka anakuja anakutisha, ananyanyua kichwa juu anataka kukung'ata. Hizi ndoto hizi ni hatari sana, ni ndoto za uadui, na uadui huu umejificha katika ulimwengu wa kiroho, mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, mambo ya mashaitani. Lakini ndoto nambari 4 ni kuota unalishwa au unakula vyakula usingizini. Hii pia ni mojawapo ya ndoto hatari sana. Ukiota mara kwa mara, ndugu yangu, unakula usingizini au unalishwa, kama ni vyakula, kama ni nyama, kama ni nini, basi wallahi tambua wewe unafanyiwa uadui tena wa kichawi, uadui wa kishaitani. Ukiona dalili hizo, basi lazima uchukue hatua. Lakini ndoto nambari 5 ya mwisho ni kuota upo shuleni. Shamaliza shule kitambo, lakini unaota eti upo shuleni, upo darasani, unafanya mtihani, au upo unasoma, unafundishwa na walimu, na wakati ulishamaliza shule muda mrefu sana. Sasa ndoto hii ukiwa unaiota mara kwa mara, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ama zote hizi nilizozitaja ukiziota mara kwa mara, basi tambua hauko salama. Kuna watu wanakufuatilia katika ulimwengu wa giza, kuna watu wanakufuatilia katika ulimwengu wa kishaitani, kuna watu wanakufuatilia katika ulimwengu wa kichawi, wanataka kukudhuru, wanataka kukusambaratisha, wanataka kukurudisha nyuma, kwa sababu ndoto hizi zote ni za uadui wa kukuharibia wewe maisha yako, kukurudisha nyuma kimaendeleo, lakini pia mbaya zaidi kudhuriwa kwa mwili wako. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama upo kwenye ndoto hizi unaziota sana, Basi chukua hatua ndugu yangu katika imani, utaweza kutusogelea tuweze kukusaidia namna ya kuweza kupambana na huu uadui ambao upo gizani, hauonekani kwa kawaida. Tusisahau kushare na wengine waweze kupata faida. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.